Habari, karibu tena katika chaneli yangu. Jina langu ni Dr. Nathan, daktari wa magonjwa ya binadamu. Na kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali naomba uweze kusubscribe ili usiweze kupitwa na mada yote ambayo nitakwenda kuiweka kwenye channel hii. Lakini kama ni mara yako ya pili ama ya tatu kufika kwenye channel hii, tafadhali naomba uweze kuacha like pamoja na comment mara baada ya kuangalia video hii. Na kama utakuwa na swali lolote, tafadhali naomba pia uweze kuacha kwenye sehemu ya comment hapo chini. Leo nitakwenda kuzungumzia tatizo la malaria kwa mama wajawazito. Malaria ni tatizo ambalo linawakumba watu wengi sana, kila mmoja analifahamu tatizo hili, lakini linakuwa ni hatari sana kwa mama wajawazito. Ndio maana leo nimeona ni vizuri niweze kulizungumzia. Tunapozungumzia malaria inaathiri takriban watu bilioni 2 ulimwenguni, na takriban watu milioni 1 mpaka milioni 1.5 huwa wanapoteza maisha. Na katika hawa wanaopoteza maisha zaidi sana mama wajawazito na watoto chini ya miaka 5 pamoja na watu wenye tatizo la HIV ndio huwa wanapoteza zaidi maisha kuliko wengine. Kwa hiyo tutakwenda kuzungumzia kwenye kundi hili la mama wajawazito. Kwanza malaria huwa inasababishwa na viumbe waitwao protozoa, na hawa protozoa wanapatikana kwenye kundi ama kwenye genus tunaita Plasmodium, kwenye kundi la Plasmodium. Na hawa Plasmodium wako aina nyingi sana. Kuna Plasmodium wanaitwa viumbe wa Plasmodium wanaitwa Plasmodium falciparum, hawa wanasababisha malaria. Kuna wengine wanaitwa Plasmodium vivax, pia wanasababisha malaria. Kuna Plasmodium ovale wanasababisha malaria. Kuna Plasmodium malariae pia wanasababisha malaria. Na kwa kiwango kikubwa kwa nchi yetu pamoja na nchi za karibu za jirani huwa huyu Plasmodium falciparum ndio huwa anasababisha malaria sana kwenye upande wa nchi yetu. Wakati kwenye hizo nchi zingine za mbali ndo hizi aina zingine za Plasmodium huwa zinasababisha malaria. Na tunafahamu kwamba hii malaria ama hawa viumbe wadogo wadogo ambao wanasababisha malaria huwa wanahamishwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, ama wanaambukizwa kupitia kwa mbu ambaye anaitwa Anopheles. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho kila mmoja anafahamu. Lakini mtu anapopata malaria inaweza ikagawanywa kwenye makundi mawili. Inaweza ikawa ni malaria kali ama ikawa ni malaria ya kawaida. Ikiwa ni malaria kali tunaita severe ama complicated malaria. Lakini ikiwa malaria ya kawaida tunaita uncomplicated malaria au malaria ya kawaida. Kwa hiyo tunaposema kwamba mtu ana malaria ya kawaida ni yule mtu ambaye amepatwa na maambukizi ya malaria lakini anakuwa na dalili za kawaida kama kichwa kuuma, anakuwa anachoka sana, anapata shida ya tumbo ikiwa ni kukosa hamu ya kula, anatapika, na anaweza akawa na shida kwenye misuli kaa inauma na vitu kama hivyo. Lakini pia atakuwa na homa ama joto la mwili litaongezeka. Hapa tunasema huyu mtu ana malaria ya kawaida ama tunaita uncomplicated malaria. Lakini mtu huyu kama atakuwa amepata malaria ambayo ni kali, atakuwa na dalili kama za kuumia kwenye maeneo mbalimbali ya mwili ama kwenye sehemu ambazo ni za muhimu za mwili kama ubongo. Mtu atapata shida ya ubongo, anaweza akachanganyikiwa, ni tunaita cerebral malaria. Lakini anaweza kupata shida kwenye figo, kuta mtu mkojo hautoki, hapati mkojo wa kutosha, kwamba figo imeshaanza kupata matatizo, hii tunaita renal failure. Lakini mtu anaweza kupata shida kwenye mapafu, akashindwa kupumua vizuri kutokana na kwamba mapafu yanajaa maji, tunaita pulmonary edema. Mtu anaweza akapungukiwa na damu kwa kiasi kikubwa, akiangalia macho yake, mikono yake imekuwa meupe sana kutokana na kwamba damu imepungua. Hii tunaita severe hemolytic anemia, kwamba damu yake inavunjwa vunjwa, seli nyekundu za damu zinavunjwa vunjwa na hawa viumbe wadogo wadogo ambao wanaitwa Plasmodium, wanasababisha zile seli nyekundu za damu zinavunjika kabla ya kufikisha siku 120, kwa sababu kwa kawaida seli zinatakiwa ziishi kwa siku 120, lakini mtu anapokuwa na malaria ule muda unapungua, hazifiki siku 120, na kwa hizi seli zimekwisha kuvunjika vunjika na inapelekea mtu anapungukiwa na damu. Lakini malaria inapomshambulia mama mjamzito, ni vitu gani ambavyo huwa vinajitokeza tofauti na kwa watu wa kawaida?
Kitu cha kwanza, mtu huyu ambaye ni mjamzito, tunafahamu mjamzito yoyote yupo kwenye hatari ya kupungukiwa na damu. Anapopata na maambukizi mengine kama haya ya malaria, inamuongezea zaidi tatizo hili la kuweza kupungukiwa na damu. Kwa hiyo huyu mtu atapungukiwa na damu kutokana na sababu mbalimbali kama tulivyoelezea. Seli zake nyekundu za damu zitavunjika vunjika kiurahisi, lakini pia kutakuwa na sababu zingine kama kuna vitu tunaita opsonization, hata zile seli ambazo hazijaingiliwa na hawa viumbe wa Plasmodium zinavunjika vunjika pia. Kwa hiyo pia sehemu ambazo damu inazalishwa zinaathiriwa. Kwa hiyo unakuta kiwango cha damu kwenye mwili kinashuka. Lakini kuna matatizo ambayo yanaweza yakatokea kwa mtoto sasa ambaye yuko ndani ya tumbo la mama ambaye yuko ndani ya tumbo la mama ambaye ana malaria. Matatizo haya ni kama kupata abortion ama mimba kuweza kuharibika. Hicho ni cha kwanza. Lakini kingine, huyu mama anaweza akapata uchungu kabla ya muda ambao tunaita preterm labor. Lakini huyu mtoto pia anaweza akafia tumboni, tunaita intrauterine fetal death. Na wamama wengi sana ambao wanapata malaria wanaweza watoto wao wakafia tumboni au wakapata hizi intrauterine fetal death kutokana na kwamba joto la mwili linapanda sana, ama maambukizi yenyewe yanaleta shida na kusababisha mtoto kufia tumboni. Lakini pia anaweza kaleta tatizo tunaita fetal distress. Mtoto mapigo yake ya moyo akiwa tumboni yakaenda vibaya, yanaweza akapungua sana ama yakawa juu sana. Hizi zote tunaita fetal distress, yakawa chini ya 100 mapigo 120 au yakawa zaidi ya mapigo 160. Hapa tunasema kwamba mapigo ya moyo ya mtoto yameenda vibaya na yanaweza akapelekwa yakawa hivi kutokana na tatizo hili la malaria. Lakini malaria pia inaweza ikapelekea kwamba kondo la nyuma wale viumbe wanaosababisha malaria ama hawa parasite wakaenda kule kwenye kondo la nyuma. Hii tunaita placental parasitization, na hii inaweza ikapelekea kwamba yale mawasiliano mazuri kati ya mama na mtoto yakakosekana kutokana na kwamba haya mawasiliano yanafanyika kupitia hii kondo la nyuma. Kwa hiyo ikapelekea mtoto akawa na uzito mdogo sana, hii tunaita low birth weight. Inaweza ikapelekea intrauterine growth restriction, kwamba ule uwezo wa mtoto kukua tumboni ukapungua. Lakini pia mtoto anaweza akafia tumboni kutokana na kwamba mawasiliano haya kati ya mama na mtoto yamekuwa sio mazuri kutokana na kwamba hiyo kondo la nyuma limeshambuliwa na hawa viumbe wadogo wadogo wa malaria. Hayo ndo madhara ambayo yanakuwa yanatokea kwa mama mjamzito ambaye anakuwa amepata tatizo la malaria. Sasa anapofika hospitali mtu yoyote kwa ajili ya matibabu ya malaria, cha kwanza huyu mtu atakao kufanyiwa vipimo ili kuweza kuhakikisha ama kuweza kujiridhisha kwamba tatizo ambalo linamsumbua huyu mtu ni malaria. Kwa hiyo kitakachofanyika ni vipimo, na kipimo ambacho kinafanyika kilichozoeleka kikubwa kinaitwa MRDT ama Malaria Rapid Diagnostic Test. Ni kipimo cha haraka cha kuweza kugundua malaria, na hiki kipimo ni mtu tu anachukuliwa damu kidogo kutoka kwenye kidole na inajaribu kuwekwa, na kama huyu mtu atakuwa na malaria kwenye kile kifaa cha kupimia itaonyesha mistari miwili. Lakini kipimo kingine ambacho kinatumika ni kile ambacho wanatumia hadubini ama microscope kuweza kuangalia. Hiki kinaitwa blood slide for malaria parasite. Kipimo hiki pia kinaweza kutumika kwa ajili ya kupima malaria. Lakini vipo vipimo vingine ambavyo vinaweza vikafanyika kama kipimo kama cha kupima kiwango cha damu Kwa ajili ya kuangalia inawezekana kwamba malaria hii imepelekea pia mtu apungukiwe na damu. Lakini pia mtu anaweza akafanyiwa kipimo kama cha mkojo, kipimo cha mkojo, kwa sababu dalili za malaria na dalili za mtu mwenye UTI huwa zinakuwa zinafanana. Kwa hiyo ili daktari kujiridhisha kwamba ni malaria na sio UTI, anatakiwa kufanya pia kipimo hiki cha UTI. Lakini mara baada ya vipimo kufanyika na kuwa na uhakika daktari kwamba ni malaria, huyu mgonjwa atahitaji kupatiwa matibabu, na matibabu yataendana na kwamba hii malaria yako ni kali ama ni malaria ya kawaida. Kama mtu atakuwa ni malaria ya kawaida, kama ni mjamzito, atahitaji kupewa dawa ambazo ni tunazifahamu zinaitwa ALU. Dawa hizi ama dawa mseto, dawa hizi ndio huwa zinatumika kwa ajili ya kutibu malaria. Lakini dawa hizi mpaka zitolewe na daktari. Mama yoyote haruhusiwi kumeza dawa yoyote bila kuandikiwa na daktari. Kwa hiyo matumizi ya dawa kiholela, dawa za malaria kwa mama wajawazito hayakubaliki. Na kwa kipindi cha nyuma, kabla ya kipindi hiki sasa hivi, hii dawa ilikuwa haitumiki kwenye miezi mitatu ya mwanzo. Dawa ambayo ilikuwa inatumika kwa miezi mitatu ya mwanzo ilikuwa ni dawa ya kwinini ya vidonge mama alikuwa anapewa, kwa sababu ilifikiriwa kwamba hii dawa ina uwezo wa kusababisha matatizo. Lakini kwa sasa hivi dawa hii inaruhusiwa kutumika kwenye miezi yoyote, iwe miezi mitatu ya mwanzo, ya pili ama miezi mitatu ya mwisho ya ujauzito, dawa hii ya ALU inaweza ikatumika. Lakini kama mama huyu atakuwa malaria yake sio kali, yani malaria yake ni kali, atahitajika kupewa dawa ya kuchoma, ambayo dawa hii tunaita artesunate. Hii ni dawa ambayo inatumika kwa ajili ya kumtibu mama ambaye ana malaria, lakini dawa hii inatolewa hospitali, haitolewi kienyeji. Fahari unaweza ukafika hospitali ukapatiwa vipimo, na ukishagundulika ndo daktari atatoa dawa hii. Lakini mbadala wake wa dawa hii ya artesunate pia daktari anaweza akakupa kwinini ya kuchoma. Hizo ndo namna ambavyo hizi haya matatizo ya malaria yanatibiwa. Lakini pia tuweze kuangalia ni namna gani ambavyo mtu mama mjamzito anaweza kujikinga na malaria. Cha kwanza ni kutumia neti ama chandarua, ambacho chandarua kinatakiwa kiwe na dawa ambayo kitaalamu tunaita insecticide treated bed nets. Kwa hiyo wamama hawa wanatakiwa wapatiwe vyandarua, na wanapoenda kule kwenye clinic, wanapokuwa wanahudhuria clinic huwa wanapewa vyandarua kwa ajili ya kuzuia. Lakini pia kuna dawa ambazo huwa wanapewa ambazo tunaziita SP. Dawa hizo wanapewa kwa ajili ya kuweza kuzuia uwezekano wa kupata malaria ambayo ni kali kama mama ataingia kwenye tatizo la malaria. Kwa hiyo mama wote huwa wanapewa dawa aina ya SP. Hii tunaita intermittent preventive treatment. Huwa ni kitu ambacho pia kinatumika kama kuzuia ama kucontrol malaria. Lakini pia kuna unaweza ukajikinga na malaria kwa njia nyingine ambazo zinafahamika, usafi wa mazingira yanayozunguka ili kuweza kuondoa uwezekano wa mbu kuweza kuzaliana. Kwa hiyo haya ni mambo ya muhimu sana ambayo mtu anapaswa kuyafahamu kuhusiana na malaria. Kama utakuwa na swali lolote linalohusiana na masuala ya uzazi, masuala ya yoyote yanayohusu afya, uwe mwanaume ni mwanamke, afya yoyote ya mtu yoyote, awe ni mtoto, awe ni mtu mzima, awe ni mama mjamzito, awe sio mama mjamzito, unaruhusiwa kuweza kuuliza swali lako na tutaweza kupatia matibabu, majibu kupitia chaneli hii.